Lakini pale ni soko, ni zile samaki za kwenye ule mto Ruvu, sio?
Ni Ruvu.
Ni Ruvu ambao ni kambare wale,
Mm. Kambale, Pelege na wengine kule kidogo.
lakini wanapatikana hasa pale wengi ni kambare.
Kambale. Mm.
Ambao kilo kambare shilingi ngapi?
Kilo? Ah, kule vijijini hamna mambo ya kilo.
Ni moja moja.
Ni moja moja. Sisi tunajinunua kwenye ndoo, tunakuja kuuza moja moja.
Kwani ndoo nzima unaweza kupata shilingi ngapi?
Inategemea kuanzia 40, 50, tegemea na samaki. Kuna wakubwa, wengine wadogo wadogo. Sana sana nacheza kwenye 40, 50, 60.
60.
Mm.
Na wanakuwa ngapi?
Hapo kwenye inategemea muda mwingine wakawa wadogo wadogo, wakawa wengi, wengine ukapata wakubwa, wakawa wachache.
Wewe si ndo kazi yako, kazi ya.
Mm.
Sasa huko umesema panaitwa Gwata.
Gwata. Mm.
Pamechangamka kidogo.
Sasa hivi pamechangamka changamka sababu kuna mwingiliano wa watu pale kutoka Mbeya, treni si inapita pale.
Ah, treni inapita Mbeya.
Mm.
Mbeya. Gwata.
Mm.
Nishawahi kupita mimi pale.
Ah, sawa sawa.
Gwata. Matumizi ya dawa ya hadi leo ni siku ngapi?
Mm. Sasa leo tarehe 23. Jana nimefunga mwezi.
Jana ndio umefunga mwezi.
Mm, 22.
Okay. Yaani mwezi mzima unapata picha gani? Yaani ukifanya tathmini yako ya mwezi mzima.
Yaani picha hapo ndo sijaelewa ni kivipi.
Wewe si unatumia dawa, si ndio?
Mm.
Sasa mwili wako unausikiaje kwa mwezi mzima na dawa?
Aha.
Yaani hata mtu unakula, si unasema chakula kizuri, hichi chakula hapana, mwili wangu kidogo umekuwa hivi, ulikuwa hivi.
Kwanza ndo yaani kwanza zile siku za kwanza, siku ya kama ya tano toka nimeanza dawa, nilikupigia simu kama nipata shida nilisha sana. Nilisha sana, ukaniambia ndo nzuri sawa, nikaendelea na dawa. Hii baada ya pale huko nyuma kwanza mwili wangu ulikuwa gani najisikia uchovu muda wote. Sasa hivi ule uchovu ndo niko mwepesi, uchovu umeisha.
Uchovu ulikuwa unahisi ni wa ugonjwa au ni kutokana na biashara zako za utafutaji?
Kwa kipindi hiko kusema kweli, kwa muda mrefu nilikuwa nimerelax.
Ulikuwa ume
Eh, nahisi ulikuwa tu ni ugonjwa.
Okay. Sasa mimi nakupa miezi 3.
Mm.
Nitataka utumie dawa mara hii
Mara
mara moja. Miezi 3 ikifika tujapata mstari mwingine, mimi na tutakuwa tumeagana. Kwa hiyo
yaani unasema nitumie dawa mara moja, sijakuelewa.
Chaminti saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3.
Mm.
Unakunywa maji saa 12 asubuhi, unakunywa maji saa 12 jioni.
Mm. Na ile ya saa 9
Na jioni haitakiwi.
ya jioni.
Sasa hivi mimi sikutambui kama ni mgonjwa. Kwa hiyo nakupa muda wa maangalizi, yani nikufuatilie ndani ya miezi 3, je, hali itakuwaje?
Sawa.
Nimeeleweka au bado kidogo sija?
Sawa, kidogo Hivi maji asubuhi saa 12, nakunywa chai saa 1 kamili, saa 2 kamili nakunywa uji, saa 3 nakunywa ile dawa ya kuchemsha nyingine.
Wapi hujanielewa? Basi mpaka kesho.
Basi mpaka kesho.
Lakini maji yanarudia tena saa 12 jioni. Maji hayakwepeki. Ya mwingine anakwepeka.
Sawa.
Sasa ushauri wangu mimi nyongeza kule, nafikiri karoti zipo nyingi au hamna karoti?
Huko ndo nyingi kuliko karoti hamna, wakati tunatoa mjini huko tunaenda nazo ndio.
Watu wa mjini. Basi wewe unameza vitunguu saumu angalau vipunje 3 asubuhi.
Kabla ya kunywa maji au nakunywa na yale maji.
Na kunywa na yale maji yote sawa.
Sawa.
Sasa mimi na wewe tukutane baada ya miezi 3, lakini usimisi kutumia dawa asubuhi.
Sawa.